Nimekuja moja kwa moja, ni vitu ambavyo sijavizoea. Yaani tangu nimeanza kuombewa hapa nimekuwa mwepesi katika kila kitu. Yaani nimekuwa mwepesi. Usiku nilikuwa naweza nikakojoa hata mara 16, lakini nalala sijakojoa hata mara moja. Na kitu ambacho nimeanza kuona ilikuwa inaanza kufikia hata kule binti yangu, huyu mtoto mdogo. Na yeye ndipo naanza kuona yale mapepo ya pepo yanaingia pia.
Yanahama kwa mtoto.
Yanahamia kwa mtoto. Lakini sijui ni ndoto nilikuwa, lakini sosi nilikuwa naona kwamba niko kwenye milima na mume wangu, wakanilisha minyao. Nilikaa nitafuna, lakini nimekunja uso, lakini nikalimeza. Kwa tumekaa kwenye benchi. Yaani sasa nilivyolimeza kulikuwa kuna mume wangu, mimi katikati na huyo mwanaume mwingine. Nilivyolimeza wakanyanyuka wote, akamwambia si unaona, sijawahi kushindwa mimi kazi hata mara moja. Sijawahi kushindwaga mimi. Nikaenda nikamwambia mchungaji wangu, akaniambia alikuwa anakwenda kwa waganga, hata mimi nilikuwa naona alikuwa anakwenda kwa waganga, huenda ndo amekuweza. Lakini ile nguvu inaendelea kunitesa mpaka leo.
Pamoja mchungaji anakuambia, lakini ile nguvu haijaondoka.
Haikuondoka.
Sasa unamwambia nini mwingine anayekusikiliza saa hizi kuhusu madhabahu ya mahali hapa?
Ninamwambia hii madhabahu, yani nimetembea madhabahu kubwa kama mnavyozijua, siwezi kuzitaja, lakini sijawahi kufikia nikapata uponyaji kama huu.
Ndio. Ongeza makofi.
Penye majina, lakini sijakuwa huru kama hivi tangu Jumanne.
Amen. Amen. Na kuanzia sasa Bwana amekufungua, na kuanzia sasa utakuwa unamtumikia Mungu mahali hapa.
Amina.
Ongeza makofi kwa ajili yake.